Sema kwanza bila kukunja goti. It's another MC with an MSC. I show you how to handle the beast and stay still true. Eh bwana, huwezi kuamini nimesahau hiyo verse inafuata nini huko mbele. Lakini sio neno, au sio?
Eh bana. Huyu mzee huyu mimi namjua.
One time.
Ngoja ngoja. Huyu mzee namjua huyu. Nikimwacha aondoke hapa ataanza kunidai. Kwa hiyo bora nimpige gundi hapa hapa kabla kuondoka. Au unataka aondoke?
Mimi naomba kusema jambo moja kabla ya yoyote. Yoyote anaonifanyisha sasa hivi sitadai, lakini akinishusha akinipandisha invoice itakuja. Sasa mimi kusema kweli, mimi nahisi nimefurahia hii show kuliko watu wote mlioko humu. Nimeimba na kama mnanisikia mpaka sauti yangu inakaribia kukauka, na ni kwa sababu najua nyimbo zote ambazo zimeimbwa hapa, najua haswa ambayo mchizi amepitia, najua mahali alipokwama, mahali alipofanikiwa na kila kitu. Kwa hiyo stori yote ambayo inazungumziwa hapa leo, mimi sio mgeni nayo, naifahamu mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikwambie AY kwamba leo kwa show hii sikudai wewe na wala simdai Sugu. Bwana,
Sasa unaona miwani ya Sugu pale.
ngoja ngoja ngoja. Yule mzungu aliamua kukuita too proud, aliona mbali sana mwanangu. Yaani too proud ile too proud yenyewe. Niga linalofanya maandamano na vitu vya thamani, niga linalovaa miwani sijui za bei gani, utatuua mzee wangu. Tupumzishe kidogo. Salute sana Sugu.
Eh bana, tuliamsha dude lingine. Bana, si bado tuko sawa, tuko poa.
Bwana, kama mnavyoona AY tayari kabisa ameshampandisha jukwani FA mwenyewe, mwana falsafa mwenyewe kama mnavyomuona. Hawa ndio wenyewe, ukiambiwa game imeshikwa na nani basi ndio hawa kama mnavyoona. Washikaji bwana wametoka mbali sana tangu miaka hiyo. Wako pamoja, wanashirikiana mpaka leo. FA ameingia kwenye siasa, bado anazidi kukinukisha kwenye game. Wamekuwa na chemistry nzuri kweli kweli ambayo inafunza watu wengi sana kwenye game, namna jamaa wanavyoendesha mziki wao.
Wakati tuko kwenye peak kabisa, mimi nilikuwa Masawe, huyu bwana ni Kimario. Hata tulikuwa tukilipwa kwa mfano
Shinyanga.
20,000. Hiyo story ya Shinyanga sitaki kabisa kuikumbuka, niache. Yaani ilikuwa kwa mfano tukipewa hela ambayo haigawanyiki kwa mbili, lakini tutaenda mpaka mwisho hata igawanywe kwa senti, lakini lazima kila mtu apate yake, au sio? Kwa hiyo anapotaka kuniimbisha bure hapa, ujue atalipa, au sio? Jamani, mimi nimekuja na ningejisikia naumwa kama ningekosa kuja kwenye show hii. Hiyo mnajua, yaani hilo ni jambo haliko na uwezekano kabisa kabisa, au sio? Lakini nimefurahi kuwaona na mmempa AY heshima anayoistahili. Amefanya mambo mengi kwenye mziki huu, amefungua njia kwa wasanii wengi. Mambo mengi yanayofanyika leo ni AY alikuwa mtu wa kwanza kuyafanya na akafanya yaonekane kwamba yanawezekana, si ndio jamani? Sasa sisi wasaidizi wa Bi Samia tunahakikisha kwamba tunakuwepo katika mahali popote ambapo kuna mambo yanaendelea, Na kuwafanya wananchi maisha yao yawe rahisi kuliko yalivyokuwa jana, si ndio? Yaani ukiniona mimi hapa saa 8 saa 9 usiku ni kama umemwona kakaangu Hussein Bashe saa 7 mchana shambani, si ndio jamani? Kwa hivyo mimi nimekuja kuleta ujumbe ya kwamba bana, kwanza serikali iko na watu wake kuhakikisha kwamba mambo mengi yanakwenda kama ambavyo wananchi wa nchi hii wanataka iwe, au sio? Kwa hiyo najua nyinyi ambavyo mmefurahia kuwa hapa na mmetaka kuonyesha kwamba mioyo yenu ni yenye nuru kwa uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa vile anafanya mambo mengi ambayo nyinyi mnaya respect na mnayakubali moja kwa moja. Piga kelele kwa Mama Samia. Yeah, that's up, that's up, that's up, that's up. Asanteni sana ndugu zangu, na unataka niseme nini tena?
Leta cheki.
Ha?
Nasikia harufu ya Ankara.
Leta maneno tuone. Leta maneno tuone.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.